Mkutano mkuu wa 31 wa chama cha ushirika Nyanza ulikuwa na mengi, na kikubwa kilichotawala katika mkutano huo ni fedha zinazohifadhiwa katika akaunti maalum inayosimamiwa na serikali ya Escrow.
Unaangalia kuna hiyo fedha ya nani? Fedha ya nini hiyo? Escrow account. Mkuu wa mkoa hapa alisema kwamba ninaenda kuifanyia kazi na si muda mrefu fedha hiyo nairudisha wapi? Lakini kutoka pale mpaka alipoondoka ilichukua muda mrefu sana. Mpaka leo tunasoma kwamba hiyo fedha haijarudishwa. Hizi ni porojo na ni kwamba tunakosa muda. Na muda wenyewe mimi nasema hivi ndugu zangu, ili kabrasha hili mimi jana nimenyang'anywa na mke wangu nikatupwa. Baada ya kuanza saa 1:30 kulisoma, mama ameenda chumbani akaona nimechelewa, akaanza akafika pale, mimi nilikuwa nataka kunywa maji, akalichukua akalitupa, akamwambia hebu niondoke na maushirika yako hapa. Kitu gani hiki? Hii kabrasha ni kubwa mno. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba siku mbili za vikao hivi. Sisi ni wabunge bwana, ni wabunge tunatoka kule kuja kufanya ushirika uende mahali unapotakiwa, lakini unafika unapewa masaa 4. Kweli utatengeneza ushirika gani huu tunafanya?
Wa Nyanza watu wanaumia, tena wanaumia mno. Tunataka Nyanza tuanze kuzalisha. Sasa uzalishaji hela ya escrow miaka 4, mwenyekiti unakwenda kumaliza muda wako, unayemwachia atakuwa na matatizo makubwa mno. Lazima hili tulizungumze na tulizungumze kwa ndani ya moyo kabisa kwamba ushirika Nyanza tunakwenda kufa, wala hapa kificho hakipo.
Swala la fedha za Escrow alituambia kwamba zipo na wameruhusiwa kuzitumia bilioni 1.5 ambazo zingekarabati jineli ya Magu, Nyambiti pamoja na Manawa. Lakini leo mnatuambia kukopa TADB. Tumekuwa tukikopa TADB lakini tumeshindwa kupata mikopo. Sasa najaribu kutafakari kwamba endapo tutashindwa kupata mkopo, nini kitafanyika? Kwa hiyo kila tunapokuja hapa zinakuwa hadithi, tunataka kukopa, tunataka kukopa, lakini pengine najaribu kutafakari kwamba labda chama chetu hakina sifa wala hakikopesheki. Maana miaka 3 ya nyuma tuliomba mkopo pamoja na KAKU, chama kikuu kile cha Kahama, lakini wenzetu walipata, sisi hatukupata.
Hilo hata sisi kwenye AMCOS zetu lipo. Mimi natoka AMCOS ya Kisakamo Kizima. Ukienda kuchukua hela yako ipitishie kwa afisa ushiriki, uende benki ukachukua na kuambia haya matumizi siyakubali. Uyakubali ni ya kwako. Unaona? Hata wewe mwenyekiti na ni shahidi wa moyo wangu na Mungu ananisikia. Na wewe kweli unavyoambiwa na mimi nimeambiwa hivyo. La pili, mwenyekiti, ni ajabu sana. Niseme Kiingereza. Ahamwako oweleka kampuni. Oloyoi haosiko oso. Abizukulu bako batoli abana bani abako batoli anga. Oga bakore likomelenge. Ni kweli? Sasa hela ni yetu, masharti ya nini? Tusipewe masharti kwenye mali yetu. Nyanza ni nzuri mno. Mimi nimeanza 82 mpaka leo mchakato bado unaendelea, mchakato bado unaendelea. Kesho tunauza vyuma vichakavu. Kwa nini hizo hela tusinunue pamba?
Tumekuwa na ndoto za alinacha kwamba kila tunapokutana kwenye mkutano huu tunapewa mchakato unaendelea. Pale nyuma nakumbuka tulisomewa hapa kwamba kuna mchakato wa kuanzisha kiwanda cha kutengeneza mkaa unaotokana na karatasi pale Magu. Hadi sasa hivi ule mpango uliishia wapi? Haya, mpango kufufua kiwanda cha Manawa na Magu bado, hata mwaka juzi mwaka jana mambo yalikuwa haya haya, na leo tunaambiwa kwamba mchakato unafanyika, lakini utekelezaji bado haujafanyika. Mwenyekiti, unatuambia nini na bodi yako? Itakuwa kila tunapokutana hapa mchakato unaendelea, mchakato unaendelea. Nifikiri kwamba utuambie kiwanda kimoja kimekamilika.
Mwenyekiti wa bodi ya Nyanza akapata nafasi na hapa anasema.
Nasema hivi, hela ya Escrow si kama tunavyofikiria. Tumeenda sisi kwa mkuu wa mkoa aliyekuja huyu. Ningekuwa na nani yangu hapa ningewaambia tarehe ngapi na tulikaa kwa muda gani. Kasagala alikuwepo.
Afisa ushirika yuko hapa na ataongea. Unajua mzigo unakuwa unapokuwa na mwenzio unafikiri kwamba ni mwepesi. Kwa hali ya Nyanza ya sasa tofauti na ya nyuma, kama ni mgonjwa anakunywa uji. Ushirika
Pamoja tujenge uchumi.
tumeenda kwa mkuu wa mkoa tukapeleka andiko letu, tunataka pesa zile za escrow tusitumie, tukaweka na matumizi yetu. Tulikuwa tunaomba kama bilioni 1.2 tu, zingine zibaki, maana tuna zaidi ya bilioni 1 tunaelekea na bilioni na milioni 500. Hatujatumia hata shilingi moja. Na penyewe karibu tukwaruzane kwamba ile pesa ya escrow haturuhusi kuitumia hata shilingi moja, baada yake tunaitumia kama dhamana ya kukopea pesa kwa ajili ya kufufua kiwanda na kununua pamba kwa mwaka huu, na tayari tumeshaandika andiko na tumeshaomba mkopo TIDB, na wiki kesho tutakutana na mkuu wa mkoa kama alivyosema ndugu Kasagara, ile timu iliyoundwa na mkuu wa mkoa kwa sababu ya kuandika andiko na namna ya kuifufua Nyanza na kukarabati majengo yake na kulipa madeni ya TRA, NSSF na kadhalika. Ndugu wajumbe, tusizomza lakini mna dongo magembe matitono wakabocha yaya akanipando taka kine.
Basi mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima akamaliza mzizi wa fitina kuhusiana na escrow.
Na pesa zenu wenyewe mnazitaka, na mkiziona basi sisi Wazaramo tunasema ni kama mtu kaliona nani pilau la jodari. Sasa ndio kama sisi na pesa za escrow. Maana ile escrow ile imekuwa kama jodari. Sasa ndugu yangu, walipokuja hawa wazee wangu wa escrow wa Nyanza wamekuja, kwa hiyo wanataka, nikaambia wanataka hela za kalete faili. Nikajifungia usiku, piga faili lote. Sawa. Wanataka hela. Tena kana nadhani walikuja na mabango yao pale, tunataka hela zetu. Tunataka hela. Wewe nini? Sasa nikamwambia, you know why? Unataka za nini? Hela zetu kama zenu ndio. Si, naomba nikwambieni ndugu zangu, wapenzi wangu, wana ushirika wenzangu, zile hela ni zenu. Yaani atakayekuja kukuambia kwamba zile hela zihame kwenye matumizi mengine, katengeneza bifu na mimi ndio wa kwanza, njooni mnichukue twende tukapambane. Zile hela ni zenu. Tatizo zile hela zimezuiwa, ndio maana inaitwa escrow, zimezuiwa, zimetengwa. Kwa sababu wakati zinazuiwa utendaji wa Nyanza ulikuwa una mashaka. Basi hela haiendi kokote. Serikali ikatoa masharti kuhusu utendaji wa Nyanza kwamba utakapobadilisha utendaji, ukatoa improve utendaji na nini na nini, turudi twende tukajenge kesi mpya. Sasa usije kwangu ukadai hela, njoo kwangu nithibitishie kwamba utendaji wa Nyanza umeboreka kiasi kwamba sasa twende tukadai zile hela kwa ajili ya kufanyia jambo mahususi lililopitishwa na mkutano mkuu wa Nyanza. Yaani ukiwa na jambo ambalo limepitishwa na nyinyi, limepita hapa, lipo kwenye rasimu, limeandikwa kwenye muhtasari kwamba mkutano mkuu wanachama wa Nyanza wanataka kitu fulani, hela ziko kule, lakini hela wakipewa watendaji hawa wataenda kulisimamia, watendaji wamepitishwa, bulbul mamisi, hakuna shida, baridi. Masharti yale hamjatimiza, mnakuja na mabango. Hasa mimi nitakubebeni nipelekeni nyinyi wapi? Lakini kwa sababu nawapenda sana na mimi mtu wa fedha na mambo ya uchumi, nimetengeneza njia mbadala na nimewaambia sikilizeni, huko mnakopita hampati kitu, tutengeneze njia hii kidogo nyingine. Njia hiyo inasemaje?
Kule ziko pesa kama bilioni 1 sijui na ngapi. Ngapi ziko mtendaji? Bilioni 1.4. Bilioni 1.4 nyingi, lazima macho ya watoto. Sasa nikawaambia hivi, waje kwenye mkutano mkuu kama huu, walete taarifa ya uwekezaji kwamba kama mkutano huu ukiridhia, Nyanza Cooperative Union Limited ifanye uwekezaji kwenye jambo 1, 2, 3, 4, na uwekezaji huo utakuwa na gharama ya shilingi bilioni 1.4. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tuwekeze kwenye mashine sijui nini, kinu sijui nini sehemu fulani milioni 400. Tuwekeze kwenye 1 2 3 4 milioni 300, milioni 700 hizo. Tuwekeze kwenye nini milioni 500, 1.2 million billion. Tuwekeze kwenye nini zilizobaki milioni 200, 1.4 billion. Kesha mradi huo faida zake utakuwa 1, 2, 3, 4. Na pesa itakuwa imerudi baada ya kipindi 1, 2, 3, 4. Na faida kwa wanachama itakuwa 1, 2, 3, 4. Na si kesha ile ripoti waniletee mimi. Nakwambieni hatua ya kwanza mimi sasa kama mtu wa benki nikishaletewa ile pendekezo la biashara nalipeleka benki. Bana wewe, hii mradi huu unahitaji kukopwa bilioni 1.4. Chukua mpelekee CRDB, chukua mpelekee NMB, chukua mpelekee TIB, benki tatu. Tena wala siendi kuwafuata. Mimi mkuu wa mkoa nawaita ofisini kwao. Bana, hebu nenda kaangalie hii. Nataka kukopa bilioni 1.4, kati yenu nyinyi watatu mmoja niambie. Wanakwenda wanautafakari, baada ya wiki moja, wiki mbili, wote watatu wanarudi, wote wanasema tuko tayari kukopesha. Ujue huo mradi unalipa. Kwa sababu benki wako tayari kufanya nini? Kuutolea mkopo. Wakirudi watauliza, dhamana ya hii pesa iko wapi? Mnaweka dhamana nyumba au nini au nini? Naambia dhamana escrow, tuna bilioni 1.4 ya kuweka. Yale yale. Kama mnataka kwa ajili ya mradi, nileteni mradi, mimi nitumie taaluma ni utafakari, niwaite watu wa benki, tuthibitishe kwamba huu mradi una hela, tunaenda kuchukua benki. Dhamana escrow ipo yetu. Hakuna hata benki moja itakataa. Kwa nini tunataka lazima mkuu wa mkoa atupe keshi bilioni 1.4? Kuna jambo gani hapo? Nipeni miradi ya bilioni 1.4, njooni tukae wote tuipitishe kwenye mkutano, nyinyi muikubali, mimi niende nikaisimamie benki. Utafikiri mimi, yani mimi na wote na nawaita ofisini, itoke hela ya bilioni 1.4, dhamana yetu iko escrow. Wakienda wakiichungulia wanaikuta, shida iko wapi?
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.